Inasemekana deal kwa upande wa Simba limekaa pazuri na muda wote kutokea hivi sasa Mukwala anaweza akawa si mnyama tena, kwa maana kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Taarifa hizi zikoje? Hizo tetesi ambazo zinaendelea.
Ni tetesi ambazo nimeweza kuzishuhudia kuanzia mchana. Watu mbalimbali, wadau mbalimbali wa mpira wakiwa wanajaribu kuzitoa kwenda kwa mashabiki, na mpaka jioni hii ndo mimi mwenyewe nimethibitisha.
Okay, hii ni rasmi kutoka kwa Hamis Abdurrahmani.
Hii inawapa hii. Hii na mimi nimetoa kwa chanzo changu cha kuaminika kwamba ni taarifa ambazo ni kweli, ni biashara ambayo ipo sasa hivi mezani inazungumzwa na makubaliano yakifikiwa basi mchezaji atadipacha kutoka Simba kwenda Al Ittihad.
Okay. Okay.
Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ambavyo taarifa ipo na kwangu binafsi nimeshtushwa nilivyoiona hii taarifa. Kwangu nilishtuka kwa sababu ni mchezaji ambaye kwa hivi karibuni siku expect kuweza kusikia akiwa anazungumzwa kuhitajika kuondoka ndani ya Simba, kwa sababu kwa muda ambao alikuja ni mmoja wa washambuliaji ambao ametumia dakika chache sana kufunga magoli mengi ambayo ameyafunga. Sababu Mukwala, kama unakumbuka, mwanzoni mwa msimu jana wakati Fadlu alimkuta tayari Mukwala ameshasajiliwa, na baadaye ndipo mwalimu mwenyewe akawa anahitaji aongezewe mshambuliaji mwingine, akaongezwa Ateba. Ateba akaanza zile mechi za mwanzo, nakumbuka mechi dhidi ya Azam akafunga. Baada ya pale kidogo sasa nafasi kwa Mukwala ikawa inakosekana. Lakini kizuri kwake ni kwamba kwa dakika chache ambazo alikuwa akipewa, alikuwa akiingia anamuonesha mwalimu kwamba mimi nafasi naihitaji, mimi nahitaji kucheza. Lakini mara nyingi alikuwa kama backup player. Nakumbuka mechi ambayo ilimfanya Mukwala akaanza kuwa tumaini la kuanza kwenye kikosi cha Simba mbele ya Ateba ilikuwa ni mechi dhidi ya Coastal Union. Nakumbuka ni mechi ambayo mwalimu alifanya mabadiliko kutokana na timu ilikuwa imetoka kucheza mechi ya ilikuwa ina ratiba za games za kimataifa.
Kwa dhidi ya Azam ile.
Yes, nakumbuka. Na mwalimu baada ya pale akaona afanye mabadiliko kwenye kikosi. Kuna baadhi ya wachezaji hawakuanza ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa mfano alianza mtu kama Duchu, na Duchu ni mmoja wa watu ambao walitoa assist kwenye magoli ambayo aliyafunga Mukwala, na unakumbuka ni mechi ambayo alifunga hat-trick fulani, ilikuwa nzuri sana. Aina ya magoli ambayo aliyafunga na aina ya magoli ambayo unategemea mshambuliaji wakati ndio aweze kuweza kuyafunga. Na baada ya pale sasa ndio Fadlu akaanza kumpa nafasi, kwa sababu pia kutokana na jua mshambuliaji kitu ambacho kinampa nafasi mara nyingi mshambuliaji kuanza kwenye kikosi. Mara nyingi mshambuliaji mwalimu haangalii vitu vingi kwamba sijui ana link vizuri, sijui anapiga pasi, ana uwezo wa kukokota mpira sijui nje ya box, sijui ana nini. Mshambuliaji mwalimu kitakachomfanya akampa mshambuliaji namba ya kuanza kwenye kikosi ni namna gani ambavyo anaweza kujiposition, nafasi zinamfikia na kuweza kufunga magoli, kwa sababu mshambuliaji mara nyingi huwa hazungumzi kwa mambo mengine yoyote kama viungo na watu wengine, yeye kazi yake mama ni kuweza kufunga. Kwa baada ya pale akaanza kupata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha Simba, na hata safari ya Simba sasa kwenye games za CAF Confederation akawa ndio mshambuliaji sasa kinara kwenye kikosi cha Simba, na mara zote alikuwa akianza kwenye kikosi cha Simba. Na kizuri ni kwamba hata ambapo mwalimu alikuwa akimpa nafasi hakuwa anamwangusha, na ndio maana ukaona ni mshambuliaji ambaye kwenye dakika chache ambazo amezipata lakini ameweza kufunga magoli mengi ambayo ameweza kuyafunga. Kwa hiyo kwangu siku expect kuisikia hii taarifa kwa sasa hivi, kwa sababu nilitegemea kile safu ya ushambuliaji ya Simba iwe na competition ya kwamba kama anaanza Jonathan Sowah, basi kwenye kiwanja cha mazoezi Steve Desse Mukwala atakuwa anamuuliza Fadlu Davids maswali magumu sana kwamba hata mimi namba naitaka. Ama kungekuwa kuna competition. Kitu kizuri kwa walimu ni kwamba ukishakuwa na competition ya namna hii, ina maana kutengeneza laziness kwa mchezaji, kwa sababu kuna muda mchezaji akishajiona kwamba kwenye nafasi fulani anayoicheza, akiangalia benchi hakuna yeyote ambaye anaweza kumtingisha kwenye ile nafasi, kuna kama laziness fulani inakuwa inaingia. Lakini unapokuwa una kikosi fulani kipana kwamba kwenye kila position kuna mtu ambaye anapoanza huyu na anapokuja akaanza huyu mwingine, inawezekana kwa hakuna utofauti au utofauti mdogo. Inasaidia yule ambaye anaanza asibweteke, ajue kabisa kwamba anapambania nafasi ambayo atakapobweteka kidogo kuna mwingine yuko nje anaingoja hiyo nafasi kwa hamu na mali, na atakapopewa hiyo nafasi ana uwezo wa kuweza kuitumia hiyo nafasi. Kwa sababu kwangu nilikuwa naiona competition kubwa sana ya namba ikiwepo kati ya Mukwala pamoja na Jonathan Sowah, then option ya tatu sasa ingebakia kuwa ni Selemani Mwalimu, kwa sababu tayari Leonel Ateba Mbida alishakuwa ameondoka katika kikosi cha Simba. Ndio maana nilivyoisikia hii taarifa nilishtuka, lakini unajua Wastara, kuna kitu inabidi sisi tukielewe. Ukizungumza Simba na Yanga na labda na Azam ni magiants kwenye soka letu sisi hapa Tanzania. Lakini tukizungumza hizi kina Singida, sijui kina Mbeya City, wakina Mtibwa ni mid table teams. Lakini tunapokuja kuizungumza Afrika, Hizi timu zetu nazo zinabakia kuwa ni mid table kutokea katika zile timu ambazo zina msuli mkubwa wa kifedha, kwa sababu tofauti ambao unakuwa baina ya Simba, Yanga na hizi timu nyingine ambazo nimezitaja za madaraja ya kati, kina JKT, kina Mtibwa, utofauti pale ni nini? Ni masuala ya kiuchumi.
Namna ambavyo unaweza kuhold kikosi chako.
Na namna ambavyo unaweza kuhodi kikosi chako, na ndo masuala mazima ya uchumi. Na ndio maana mchezaji JKT tuliona mwanzo walikuwa wanakanusha sana taarifa za golikipa wao na beki wao kuondoka, lakini mwisho wa siku Simba amesimamia ujanti wake kutokana na hali ya uchumi aliyokuwa nayo, ameweza kuwachukua. Lakini sasa mara inapokuja sasa wa majanti wa Afrika ambao wako na fedha zao, au majanti hata kutoka nje ya Afrika ambao wako na fedha, wanawekeza fedha kwa mchezaji, ambapo ukiangalia kwa hali halisi jinsi ambavyo ipo, unaona hii fedha ni fedha nzuri ambayo unaweza kuichukua ikaweza kunisaidia, kwa sababu tukumbuke pia hatujafikia, hizi timu zetu hazijafikia kwenye lile eneo ambalo unaweza kukataa fedha yoyote kwa mchezaji, kwamba huyu mchezaji wakiwa wao wanamhitaji wanaweza kukataa fedha yoyote.
Na inasemekana kwa maana Al Ittihad umeweka dola milioni 1 za Kimarekani ambazo ni zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania.
Hasa unaona zaidi ya bilioni 2. Inawezekana hiyo ikawa ni bajeti labda ya Simba kwa ambayo labda inawezekana wameitumia katika sajili ambazo wamezifanya msimu huu, hasa katika kwenye kulipa zile sign on fees. Sijajua issue zingine za I mean kulipa ada za uhamisho za wachezaji. Issue za sign on fees hizo zinabakia wao wenyewe kwa timu na mchezaji namna ambavyo wamekuwa wamekubaliana. Kwa hiyo unaona ni kiasi cha fedha ambacho kwa hali ya timu zetu sasa hivi ni ngumu kuweza kukikataa hicho kiasi, na ndio maana tumeona kwa hii miaka ya karibuni hizi timu zetu Simba, Yanga, Azam zimekuwa ni madaraja ya kutoa wachezaji kwenda katika timu zingine, na ndivyo ambavyo hata hao wakubwa ambao tuko nao hapa Afrika zinapokuja timu nyingine nje ambazo ni za juu zaidi, ambazo zina uwezo mkubwa wa kiuchumi, zinapohitaji mchezaji wanashindwa kumbakisha. Juzi tu Ahli wamemuuza beki wao mzuri kabisa Mohamed Abdul Moneim. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kiasi cha fedha kilichokuja mezani hakuweza kuweza kukikataa. Kwa hiyo kwenye maisha ya football ni kwamba kila mmoja huwa anaishi katika nafasi yake. Anakuwa kuna mmoja ni mdogo then anafuatia mkubwa, lakini kuna mazingira yakifika huyu mkubwa ambaye anamuona huyu chini mdogo kuwa ni mdogo wake, na yeye kuna mazingira yakifika naye atabakia kuwa ni mdogo. Kwa hiyo kwangu ni kutokana na mazingira namna hiyo, kuna fedha fulani ambayo ikija mezani kwa wakati husika, na ukiangalia ni fedha ambayo inawezekana usio na uhakika labda wa kuipata hiyo fedha kwa msimu labda utakapokuwa unakuja, kwa sababu kumbuke pia performance ya mchezaji huwa mara nyingi inakuwa ni unpredictable. Yani huwezi kupredict kwamba alichokifanya mchezaji msimu jana labda na msimu huu unaokwenda kuanza anaweza kukifanya. Kwa hiyo kwangu bado siwezi nikabakisha kuwa na lawama juu ya hilo au kuweza kujudge kwa namna yote ile, kwa sababu nafahamu maisha ya hizi timu zetu pale ambapo wanapokuja majanta. Alikuja Pyramids hapa akamhitaji Fiston Kalala Mayele, Young Africans alishindwa kumzuia, ameondoka. Alikuja RS Berkane hapa akamchukua Clatous Chota Chama akiwa kwenye ubora wake. Ahli mchukua Miquissone akiwa kwenye ubora wake. Sijui Tuisila Kisinda RS Berkane akiwa kwenye ubora wake. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumebakia kuwa ni daraja. Inapofikia mchezaji ameonyesha kiwango ambacho ni kizuri, kuna muda inakuwa ni ngumu kuweza kumhold. Na ndio maana mimi mara nyingi nasema inawezekana ikawa kwenye macho ya kawaida ya watu tupo karibu kuyaelekea mafanikio katika ngazi ya Afrika, ambayo mafanikio mimi kwangu ni makombe. Ili ufanikiwe lazima utoe kombe. Inawezekana kwa watu ikawa tupo karibu kuyafikia mafanikio, lakini mimi kwangu naona tupo mbali, kwa sababu bado hatuna ule uwezo wa kuweza kuhold wachezaji wetu bora ambao tuko nao. Mazembe, unamzungumza Mazembe akiwa kwenye ubora wake, hakuna mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kugonga hodi kwa Mazembe akamchukua mchezaji ambaye Mazembe yeye anamhitaji, sababu alikuwa ana huo msuli mzuri wa kifedha. Kwa hiyo hayo ndio maisha kwenye football, kwamba kuna host na kuna parasite. Yaani parasite anapokuwa anamhitaji host muda wote anaweza kumchukua. Kwa hiyo sisi tumebakia kama host ambao wana msuli mzuri wa kifedha wanabakia kuwa parasite.
Sawa, na Nsajigwa, twende tukatazame hapa kwa maana kama dili la Mukwala litaenda kufanikiwa, ni nani anapata faida kati ya timu mbili? Ni kwa maana Al Ittihad ambayo inamchukua mchezaji ama Simba ambao wanachukua hizo bilioni 2 za Kitanzania. Lakini kadhalika misimu ya hivi karibuni tuliona Simba wakiwaachia kwa pamoja Moses Phiri ambaye alitengeneza namba kubwa sambamba na Jean Notos Baleke, na hivi sasa kwa Steven Mukwala anaondoka akiwa na Leonel Ateba ambaye tayari ashaondoka. Unadhani kwa wachezaji waliopo sasa Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu wanaweza kuizalishia Simba mabao kuelekea katika msimu mpya wa mashindano?
Yeah, tukianza na swali la kwanza kwamba nani anapata faida.
Fedha wanatengeneza wote kwa sababu haondoki bure huyu, ni biashara inafanyika. Ikitokea anaondoka maana yake.
Ni tetesi.
Yes, ikitokea anaondoka na ni biashara itafanyika. Simba ataenda kuingiza fedha ambayo inawezekana wakatumia huko mbeleni kuweza kufanya sajili nyingine za wachezaji wengine au kwenye mambo yao mengine. Al Ittihad nao pia wanapata mchezaji ambaye watamtumia kwenye mashindano ambayo anashika msimu unaokuja. Kwenye issue ya wachezaji ambao wanabaki, ujue baada ya kuongezeka Selemani Mwalimu kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba, lifanya ile eneo liwe na uhatari au liwe na changamoto kugombania namba, kwa sababu ni wachezaji ambao kwa uwezo wao wa kutumia nafasi sasa wawili hao Dese Mukwala na Jonathan Sowah hawana tofauti sana. Ndio maana takwimu za msimu uliopita kwa wastani wa dakika wote hao walicheza dakika chache, lakini walifunga mabao mengi.
Okay.
Jonathan Sowah alicheza kwa wastani dakika ni michezo 12 na alifunga mabao 13. Lakini pia kuja kwa Steven Desse Mukwala, na yeye pia kwa wastani dakika ni michezo 13 ambayo alicheza, alifunga mabao 13 na akassist mara 3, mchango wa mabao 16 mchezo 13. Kwa hiyo namna gani ambavyo wana huo uzuri au clinical na kutumia nafasi. Kwa ongezeko la Selemani Mwalimu ambaye yeye kipindi anaondoka ile nusu msimu anaenda Wydad, yeye alicheza michezo 11 akafunga mabao 6 moja na assist 1, mchango wa mabao 7, lakini kwa michezo 11. Msimu wa nyuma yake akiwa Zanzibar ambapo alikuwa mfungaji bora, alicheza michezo 27 akafunga mabao 20 pamoja na assist 7, mchango wa mabao 27 kwenye michezo 27. Hii ilikuwa inaongeza ushindani wa namba pamoja na uhakika zaidi hata mwalimu kuweza kufanya rotation. Nakumbuka msimu wa nyuma kidogo kulikuwa na washambuliaji wawili wa uhakika. Baada ya muda mwingi Valentine Mashaka alikuwa anatumia kwa timu ya taifa ya vijana, lakini pia kuna muda kuna majeraha. Kwa wawili wale ndio walikuwa na uhakika wa kupatikana muda wote. Lakini katika hao wawili kitu ambacho kinaitwa quality kilipungua sasa kwa mtu kama Leonard Ateba kwenye matumizi ya nafasi. Kwa msimu huu nilikuwa nitazama Simba ambayo inaenda kwenye msimu ikiwa na washambuliaji watatu ambao wote una uhakika wanaweza kukupa magoli kwenye msimu.
Ndio.
Yes, inawezekana mabao 10 na kuendelea kwenye msimu mzima. Kwa hiyo ingewatengenezea Simba ushindani wa kugombania namba, kwamba kila mtu ambaye alikuwa anapata nafasi angekuwa hana muda wa kuweza kurelax, lazima apambanie namba kwa maana perform zaidi ili mechi inayokuja aanze. Lakini cha pili kutengeneza pia upana wa kikosi ambao kwa msimu uliopita kwenye eneo la ushambuliaji uliweza kukosekana. Kwa kuondoka kwa Jonathan Sowah au kwa Steve Desse Mukwala, kuna eneo inapunguza
Mbona Sowah tena?
ushindani kwa maana ya wale wachezaji kugombania namba, lakini kubaki kwa hao wawili pia naamini bado kuna ni bato nzuri ambayo itakuwepo kwa sababu Jonathan Sowah na Selemani Mwalimu wote hawa wana uwezo wa kupambania namba pamoja na kuweza kuipata. Lakini kupungua kwa huyu kuna kitu ambacho kimepungua, lakini si sawa na ile mfano ambao umetolea wa Jean Baleke pamoja na Mother Speed. Unajua Mother Speed na Jean Baleke waliondoka wote kwa pamoja, na kipindi wanaondoka wote kwa pamoja, wale waliokuja walishindwa kumeet demand za team, na ambao ni Jobe pamoja na Fred Michael Kouablan. Lakini hawa ameondoka Mukwala peke yake ambaye ndo alikuwa kwenye kiwango kizuri kiasi kwamba alikuwa naamini angeweza kuisaidia timu. Kwa kuna eneo ambao naamini mwalimu inawezekana akapata kidogo, ni timu kidogo imepunguza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji kutoka washambuliaji watatu ambao naamini wangempa changamoto sana endapo wote wangehitaji kupambania namba. Lakini upande wa pili kwa sababu atakuwa ameingiza hela, ni faida kwao, hela ambayo wanaweza kuitumia kwenye mambo mengine.
Sawa na Hamisa, kwa upande wako pengine kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kama hilo deal liko mezani na linaweza likakamilika kwa siku ya leo ama kesho, kuna haja ya kuingia sokoni kwa haraka kabla dirisha halijafungwa kupata mshambuliaji mwingine ambao atakwenda kuongeza ushindani katika benchi la Simba?
Yes. Dirisha la usajili lafungwa kesho. Na mchezaji pekee ambaye sasa hivi inawezekana ikawa rahisi kumpata ni wachezaji ambao wanacheza hapa ndani katika ligi yetu, na mchezaji ambaye Simba anaweza kwenda kumsajili. Ukizungumza Simba, Simba ina daraja lake, haimuendei tu mchezaji kwa ajili ya kwenda kumsajili kuja kuongeza namba kwenye kikosi. Kama kuna kwenye ile eneo husika tunalozungumza, eneo la mshambuliaji, eneo namba 9, kama kulikuwa kuna mshambuliaji ambaye alisajiliwa kwa ajili ya kwenda kuongeza nguvu, kwa ajili at least kuwapush wale wawili ambao kila mtu alikuwa anawaona sasa hao ndo wanakwenda kugombania ile nafasi, Alikuwa tayari ameshasajiliwa ni Selemani Mwalimu. Kwa hiyo ukiangalia kwa hizi timu za madaraja ya kati sasa hivi ni nani ambaye anaweza kawa na huyo mshambuliaji mzuri wa kuweza kumuofa Simba kwenda kucheza katika hiyo nafasi? Ukitoa Young Africans labda na Simba, sababu hata Singida Black Stars sasa hivi mshambuliaji wao ambaye alikuwa ni Jonathan Sowah ameondoka, sasa hivi ambaye amebakia ni Elvis Baranga Rupia. Hizi timu nyingine ambazo za madaraja ya kati huku kushuka chini, sioni kama kuna mshambuliaji ambaye sasa hivi Simba anaweza kwenda na kumuhitaji. Ukija kwenye kikosi cha Young Africans sasa hivi, mshambuliaji wa kati ambaye wako naye pale ni Prince Mpumelelo Dube pamoja na Andy Bobo Boyeli ambaye ametoka kumsajili juzi. Kwa Young Africans, je, jiulize kwa sasa hivi kuna huo wepesi wa Yanga labda wa Simba kunok kuhitaji labda saini ya mshambuliaji yoyote awe ni kwa sababu Andy Bobo Boyeli kaja kwa mkopo. Kwa hiyo uwezekano wa kupata mchezaji pale kwenye hilo eneo
Boyeli ni wa mkopo?
Yes, mkopo.
Na okay.
Amekuja kwa mkopo ndio.
amekuja kwa mkopo mwaka mmoja.
Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mshambuliaji ambaye inawezekana ikawa rahisi kumpata ni Prince Mpumelelo Dube. Jiulize kwa Young Africans sasa hivi na kwa malengo ambayo wamekuwa nayo sasa hivi, unaona na slogan yao ambayo wameianzisha, kuna huo wepesi wa kumwachia mshambuliaji wao aweze kuondoka kwenye ile nafasi. Sababu msimu jana ukiangalia,
Kwa maana Simba wapige hodi kwa Yanga kwenda kumchukua Prince Dube.
umeniuliza swali kwamba sasa hivi kuna huo
Kama nimekuuliza swali, kama dili la Mukwala likatika kabla dirisha la usajili kesho halijafungwa, Simba kuna haja ya kuingia sokoni kutafuta mshambuliaji mwingine kuongeza ushindani kwenye safu yao ya ushambuliaji?
Na ndio mimi swali ninalokujibu kwamba hao hiyo haja ya kwenda kusajili mshambuliaji hawezi tena kwenda nje kwa sababu dirisha limeshafungwa. Tunadili na hawa hawa ambao wapo hapa ndani. Ndio nikawa nakupa mifano ya aina ya washambuliaji ambao inawezekana ikawa ni profile ya kwenda kucheza katika kikosi cha Simba Sports Club. Sababu hii Simba tunayoizungumza sasa hivi hapa ni Simba ambayo ilishawahi kuwa na washambuliaji watatu wote ambao ni washambuliaji hatari ambao wana uwezo wa kuanza katika kikosi cha kwanza cha timu yoyote hapa Tanzania. Kwa hiyo ukizungumza klasi ya Simba, siwezi kusema Simba sasa hivi labda iende Dodoma Jiji kamsajili labda Paul Peter Kasunda, bado ni mshambuliaji ambaye anahitaji labda muda wa kukuza game yake. Humuoni kama anaweza kamiti matarajio ya Simba ambayo wao wanahitaji result nao. Nikakupa mfano wa Prince Dube sasa hivi, kuna huo uwezekano wa Young Africans kumwachia Prince Mpumelelo Dube sasa hivi kwa fedha yoyote ile ambayo Simba anaweza kaenda kuiweka pale, huo ugumu unauona uko hapo. Na kwa hiyo kwangu mimi binafsi siamini kama kwa sasa hivi labda Simba anaweza akarash labda kama hii tetesi zitakuja kuthibitika na kuwa kweli, mchezaji wao akaondoka. Sioni kama Simba anaweza karash sasa hivi kuingia sokoni kwa hapa kwa ligi yetu hapa ndani kwenda kutafuta mshambuliaji huyo ambaye anakwenda labda kuziba nafasi ya Dese Mukwala ambaye anatajwa sasa hivi kuweza kuondoka, kwa sababu ambao wapo kwanza ni wachache na ambao wapo kwa sasa hivi ni ngumu kwa hawa washambuliaji kuweza kuondoka katika timu zao. Kwa hiyo kwangu nachokiona sasa hivi, kama huo usajili utakamilika na Dese Mukwala ataondoka, basi ile nafasi atabakia watu wawili, atakuwa ni Jonathan Sowah kwenye hilo eneo, then atakuwa na Selemani Mwalimu ambaye sasa atakuwa anahakikisha kwamba wewe Jonathan Sowah, hakikisha kwamba kila nafasi ambayo unapata utakuwa unaitumia, lakini mimi nitakuwa nakusubiria the moment tu ambapo utakuwa unafanya blunder, na mimi nitadai namba kwa mwalimu kwamba na mimi nahitaji niende nikaipate hii namba niweze kucheza. Kwa hiyo kitu ambacho kinakwenda kupungua kwenye hilo eneo ni depth tu, kwamba ujue kuna nyakati ambazo unapokuwa na wachezaji wengi wazuri kwenye eneo lako, kwenye maeneo yako mengi ya kiwanjani, hasa ile eneo la ushambuliaji, kuna muda una confidence mwalimu, cha kwanza ya kuweza kufanya rotation, kwa sababu mashindano ni mengi sasa hivi. Simba anashiriki mashindano ya CAF Champions League, sasa hivi anakwenda kuanza hapo na ngao ya jamii, ana CRDB Federation, ana mashindano ya ligi kuu. Kwa hiyo unaona kama kutakuwa na kombe la muungano labda atakwenda kushiriki. Kwa hiyo unaona mashindano ni mengi ya kushiriki ambayo yanamhitaji mwalimu kuna nyakati aweze kufanya rotation katika kikosi chake ili kuweza kuwapa wachezaji ahueni ya kuweza kurecover form zao na kuweza kupumzika. Kwa hiyo uwepo wa kuwa na wachezaji wengi wazuri kwenye kila maeneo, ina maana kuna nyakati itakuwa inampa mwalimu wa sawa kuweza kufanya hivyo. Na kingine pia inaongeza competition kwenye timu, kwa sababu kama unakuwa na mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kumuuliza maswali magumu mwalimu kwenye kiwanja cha mazoezi kwamba huyu anayeanza kuna kitu gani special ambacho anakionyesha, mimi ninachokionyesha kiwanja cha mazoezi siwezi kufaa kuanza. Ni kitu kizuri kwa sababu mimi mara nyingi wanasema walimu headache ambayo wanaipenda, yani au headache nzuri kwa mwalimu yoyote wa timu ya mpira wa miguu ni headache ya kuwa na wachezaji wengi wazuri kwenye maeneo mengi kiwanjani. Ile ni headache nzuri kwa sababu mwalimu anakuwa afanyi kazi kubwa sana. Kwanza hata anachukua na kielekeza kiwanja cha mazoezi hatumii nguvu kubwa kwa sababu anajua wachezaji ambao yuko nao pale ni elite players, ni wale A class, labda na ambao wamebaki hapo ni wale I mean, at least B plus. Kwa hiyo hatumii nguvu kubwa kuwaelekeza, na anajua kwamba mmoja atakapokuwa anafanya makosa kuna mwingine atamnyanyua benchi, atakuja kumweka acheze. Sio unajua na mchezaji wako anacheza kwenye eneo fulani, labda anapitia kipindi fulani ambacho game yake sio nzuri, inabidi sasa umuite, umkalishe, umwambie unajua bwana, sisi tunakutegemea kwenye lile eneo. Sasa wewe kama uchezi hivi, uchezi the way ambavyo tunahitaji wewe ucheze, ukiangalia benchi nani ambaye naweza nikamnyanyua akaja kukupa matokeo. Kwa hiyo ikishafikia sehemu kama hiyo, na anakuwa ile Dele Alli na Mourinho, mchezaji anakuwa anajua kabisa kwamba mimi kwenye timu ndo kila kitu, kwamba chochote kile ambacho mimi nitakuwa nakifanya, nicheze vizuri nicheze vibaya, bado nitaanza, kwa sababu nikiangalia benchi hata kama nina game mbaya, nani ambaye mwalimu anaweza kumnyanyua akaja kubadilisha matokeo. Kwa hiyo kwa sasa hivi ambacho kitakuwa kimebakia ni message kwa washambuliaji wa Simba, hasa kwa mtu kama Selemani Mwalimu ambaye sasa hivi kwa haraka haraka bado utamuona ni kama backup ya Jonathan Sowah. Message kwake ni kwamba kwa sasa hivi kwa nafasi ambayo unacheza umebakia wewe na yeye ambaye inawezekana ndio mkao washambuliaji wa kutumainiwa kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna namna fulani ambapo ulikuwa na mentality ya kwamba kwangu nita relax kwa sababu ninajua kuna watu ambao watakwenda kuanza kwenye hiyo nafasi ambao watakuwa wa kutumainiwa, basi hiyo mentality inabidi ife kwa haraka, kwa sababu kwenye hiyo nafasi umebakia wewe na mwingine na mnacheza Simba Sports. Yaani Simba, tulikuwa tunazungumza tu hapo kwamba Simba ina project, lakini mimi kwangu Simba haikuwa na project. Simba ilikuwa inafanya maboresho kwenye kikosi chao. Timu ambayo ina project huwa haina pressure.
No, okay.
Tusingeona pressure ya Simba ya msimu ulivyoisha hapa, tukaona paka baadhi ya mashabiki leo hii wanaomba, na ambao Simba wanataja kama wanachama wanaomba msamaha kwa sababu kuna vitu walienda kuviongea kuwahusu viongozi kwenye media.
Ya ubingwa.
Tusingekuwa tunaona ile pressure kwa sababu si timu ambayo ina project. Hii ni Simba, yani Simba Sports, yeye anahitaji kushinda makombe, awe katika hali yoyote, awe katika hali ya kujenga timu, awe katika hali ambayo achezi vizuri, lakini kinachohitajika kwa Simba Sports ni kuweza kushinda mechi. Kwa hiyo kwangu kwa sasa hivi ni message tu kwa wachezaji wa Simba, na kwangu let's see kama wanaweza wakajaribu kuongeza mtu kwenye hilo eneo, lakini kwangu sioni sana kama wanaweza wakafanya hivyo, kwa sababu kwa ambao tuko nao sasa hivi ambao ni wazuri, wengi wanashikiliwa na timu zao, ambao wamebakia bado ni wachezaji ambao wanahitaji kukua kwenye game yao, huwaoni kama wanaweza kwenda kuibeba ile pressure ambayo ipo katika kikosi cha Simba Sports Club. Labda katika dirisha dogo ambalo linakuja mbeleni, labda wanaweza kaenda kwa sababu fedha si wako nayo, wameshaingiza fedha, wanaweza kwenda kutafuta mtu ambaye atakuja kuwa backup kwenye hilo eneo. Lakini kwangu mimi naiona sasa inabidi nguvu kubwa sana iweze kutolewa na wachezaji ambao wamebakia kwenye hilo eneo, lakini at least kwa sababu kadiri muda unavyokuwa unazidi kwenda, mimi mara nyingi wanasema ligi huwa inaanza kama unavyoendesha baskeli, yaani inakuwa inaanza mdogo mdogo. Hawa wachezaji ambao wameingia kwenye kikosi cha Simba sasa hivi wenyewe washambuliaji wote ni wageni, watahitaji muda kuweza kuadapt kwenye timu na kuingia kwenye kikosi. Lakini kadiri ligi inapokuwa inaanza, mara nyingi huwa inaanza katika hali fulani ambayo inakuwa ni iko slow, lakini muda unavyozidi kwenda na mambo yanaendelea kuchangamka, na hawa wachezaji nao watachangamka na lazima, yani hii sasa hivi ni must waingie kwenye kikosi cha Simba, waingie kwenye mfumo wa mwalimu, unless at the end of the day utasikia mchezaji fulani fulani amepewa thank you, kwa sababu hii ni Simba, ni timu ambayo haikupi nafasi wewe ya kuweza kujiuliza mara mbili mbili. So wachezaji wote ambao wameondoka kwenye kikosi cha Simba ni wachezaji wabaya. Wengine ni kwamba walihitaji muda sana kuweza kuprove, lakini hilo halipo, Simba hawakupi huo muda.
Na Nsajibu, ndio kitu ambacho nilikuwa najiuliza, namba ambazo ameproduce Jonathan Sowah katika kikosi cha Singida Black Stars, anaweza akadhihirisha hilo pia kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Ni timu mbili tofauti jue. Yaani Black Stars Singida na Simba ni timu mbili tofauti. Timu mbili tofauti kwa maana madaraja ya ukubwa wa hizo timu, mahitaji ya hizo timu, pressure iliyoko ndani ya hizo timu ni vitu viwili tofauti. Kuna issue ya pressure inawezekana na Jonathan Sowah asiwe mgeni sana kwa sababu ameshaishi Al Nassr ya Libya, ambao pia ni timu kubwa kwa upande wa Libya na miongoni mwa timu kubwa Afrika. Kuna issue sasa ya mazingira ya Simba kwa maana ya Tanzania sasa anaenda kuwa mgeni. Mahitaji ni makubwa sana ambao wako nayo, tofauti na Singida Black Stars, tofauti na Medeama. Hilo ni jambo lingine ambao kwa mimi anahitaji kuprove kuweza kulionyesha. Na kwa numbers ambazo aliziproduce msimu uliopita, mchezo 12 kwa wastani wa dakika, mabao 13 ni namba nzuri sana. Alionyesha namna gani ambavyo yupo clinical kutumia nafasi. Lakini move ya kwenda Simba kwa mimi sitaki kumpa guarantee moja kwa moja sana kwamba huyu anaweza akafunga nao kama ambavyo ilikuwa kule. Ndio maana natamani kuona namna gani ambavyo hii inaweza kaweki, kwa sababu mifano iko mingi sana wachezaji ambao walivyokuwa timu nyingine Hizi ndogo au daraja la kati walifanya vizuri, lakini ilivyokuja kwa Simba na Yanga kidogo mambo yao hayakwenda sawa. Kuna watu ambao walimezwa na pressure kusema wakapotea baada ya kufanya vibaya mwanzoni. Kuna watu ambao walimezwa na pressure kusifiwa sana wakabweteka, safari ikawa imeishia hapo. Kwa hata kwa Jonathan Sowah ambacho nasubiri kuona namna gani ambavyo anaweza akamudu pressure za aina zote mbili. Kama ni pressure ya kusifiwa sana akianza vizuri kwamba itammeza ikampoteza ikamfanya bweteke, lakini pia je, pressure ikitokea ameanza vibaya akawa anapigwa mawe ambavyo Dube alianza, ana uwezo huo wa kustahimili, usimtoe mchezoni, kwa sababu kuna wachezaji wengine msimu unavyoanza hajaanza vizuri, anapigwa mawe, anasemwa, wengine ndio huwa wanapotea hapo hapo na hawarudi tena kwenye viwango vyao vizuri. Kwake yeye itakuwaje ikitokea ipo hivyo? Lakini je, akisifiwa sana ana uwezo wa kumaintain zile sifa zigeuze kuwa hamasa, zimhamasishe kwamba pambane zaidi. Hayo yote ni maswali ambayo mimi naamini muda ndio utanijibu zaidi. Kuhusu Selemani Mwalimu pia kesi ni ile ile, kwa sababu Mwalimu timu ambayo wameperform sana kwa Tanzania ni Fountain pamoja na kule Zanzibar, zote ni timu ambazo kwa Simba ni ndogo sana. Mahitaji kuanzia mahitaji ambayo Simba atakuwa nao, kwa maana malengo na vitu ambavyo wanataka kuviachieve, lakini pia hata pressure nje ya uwanja, vyote hivi ni vingine. Kwa hiyo na yeye pia ni vile vile, akitokea hajaanza vizuri mwanzo wa msimu, uwezo wake wa kuweza kumeasure pressure, endapo kutakuwa na pressure kutoka kwa mashabiki, na mimi itakuwepo tu kwa sababu anahitaji matokeo mazuri, ana uwezo wa kumaintain kama ambavyo wengine wamefanya au itampoteza. Kwa hayo yote majibu ya kusubiri na kuona, lakini ikitokea kila kitu kinaenda sawa, yani performance ambayo Sowah alikuwa nayo Singida msimu uliopita akihamishia Simba, kwa sababu Singida msimu uliopita moja ya kitu ambacho walilack watengeneza nafasi wengi, kwa sababu ni timu ambayo nafasi zake hazikuwa nyingi kiasi hicho, na ndio maana Sowah ni ngumu sana kumkuta kwenye kosa kosa la nafasi, kwa sababu alikuwa anapata nafasi nyingi sana, alikuwa anapata chache, alikuwa anaweza kuzitumia. Hii ni dalili nzuri kwamba ni mshambuliaji mzuri. Sasa kama alikuwa kwenye timu ambayo haitengenezi nafasi nyingi, vipi akija Simba ambayo ndio ina mtu ambaye msimu uliopita aliongoza kutengeneza nafasi kwenye ligi, Jean Chazahwa, vipi akija hapo hapo kwenye timu ambayo miongoni mwa mabeki ambao wanatengeneza nafasi nyingi ni Shomari Kapombe ambaye yupo kwenye hiyo hiyo timu. Kwenye hiyo hiyo timu pia kuna addition ya Mpanzu. Mpanzu ambaye alicheza nusu msimu lakini alichangia mabao 10 kwenye ligi, akifunga mabao 4 kiassist mara 6. Vipi pia kwenye hiyo timu ambayo kuna addition tena nyingine ya mtu kama Mohamed Bajaber kutoka Kenya. Kwenye hiyo timu pia kuna addition ya mtu kama Neo Maema. Hizo zote ni nafasi ambazo hao wote ni watu ambao wanaweza kuongeza nafasi, utengenezaji wa nafasi za magoli. Kwa unaona kabisa anaenda kucheza kwenye timu ambayo utengenezaji wake wa nafasi ni mkubwa kuliko alikotoka. Kwa endapo kila kitu kikienda sawa, performance ambayo alikuwa nayo Singida ikaja nayo huku, atafunga mabao mengi. Na hivyo pia kwa Selemani Mwalimu, kiwango ambacho alikionyesha akiwa Fountain kikija huku pia anaweza kaa vile vile. Kwa hiyo sana kuna eneo ambalo muda ndio utajibu zaidi namna gani ambavyo hawa washambuliaji wataweza kuadapt performance vyao au viwango vyao ambavyo walikuwa navyo huko walikotoka, wakiama navyo kuja huku, inawezekana kama msaada mkubwa. Na hata kwa mwalimu Fadlu kuwa na washambuliaji wawili ambao wote wana perform kwa muda mmoja, wanafanya vizuri, pia huwa inampunguzia mzigo, kwa sababu kwa msimu uliopita wachezaji wa Simba walikuwa nyakati, kuna muda alikuwa anatamani aanze na Steven Desse Mukwala, lakini mechi inayokuja Mukwala anatamani ampumzishe kwa sababu labda kuna ratiba ngumu yuko mbele. Anapojaribu tu kumpa nafasi ya tena, mambo yanakuwa hayo mazuri. Hii inamfanya tena amtumie Desse Mukwala yule yule ambaye anaonekana ametumika sana kwa mechi zilizopita. Lakini ikitokea hawa wawili wote wana perform vizuri, itampa mwalimu wa hueni ya kuweza kurotate. Simba ashakuwa na wachezaji watatu ambao wote walikuwa wanafanya vizuri kwa wakati mmoja. Na kipindi kile kocha alikuwa ni Didier Gomes da Rosa. Alikuwa na Bocco pale, na Mugalu pamoja na Kagere. Hawa wote aliweza kugawanya dakika kwa wote mpaka msimu unaisha. Hakuna mtu ambaye alikuwa na majeraha sana au fatigue, kwa sababu dakika ziligawanya na wote waliweza kuperform. Na msimu umemalizika waliongozana kwenye ile chati ya wafungaji bora, na mmoja kiboko wa mfungaji bora ambaye alikuwa John Raphael Bocco. Kwa hata kwa hao wawili endapo ukiperform vizuri, maana yake itakuwa ni msaada hata kwa mwalimu kufanya selection kutokana na mechi husika, lakini pia akitaka kuwapumzisha dakika, kuwapumzisha mmoja hapo, ikitokea bado ratiba imebana, inakuwa inamtengenezea mazingira mazuri. Kwa hiyo ni kitu ambacho naamini muda unaweza ukanijibu zaidi endapo viwango ambavyo nilivyoona wakiwa huko wakiama navyo huko, naamini atafanya vizuri. Lakini ikitokea mambo mengine tofauti, inawezekana ikawa ni mwaka mwingine ambao kilio cha sehemu ile eneo la ufungaji la Simba kikaendelea kama vilivyokuwa msimu uliopita.
Sawa, ni kuhusiana na kile ambacho kinatajwa katika tetesi za usajili, ikiwa imesalia siku moja kuelekea kufungwa kwa dirisha kuu la usajili hapa Tanzania bara. Kwa upande wako, maoni yako yakoje? Unaweza kutuandikia kupitia pale live YouTube kwa maana ya EastAfricaRadio, na sisi tutapitia ujumbe wako kwa kile ambacho unakiandika Mwanaafrika Mashariki ambako nasi, na tamati yetu ni majira saa 2 kamili, saa 3 kamili za usiku. Nimemwona hapa Godfrey Mlingi Msimu anasema kwa nini marefa waliofanya maamuzi ya hovyo kwa kila msimu hawaondolewi kwenye orodha kuchezesha mashindano chini ya TFF? Lakini Regan Tarima anasema Simba hawana uwezo wa kumchukua mchezaji pale Yanga. Lakini Yohana nao anasema kwa nini Okelo anasema kwani Okelo haiwezekani kumchukua? Watu washaanza kuuliza huko.
Kelo dirisha limeshafungwa. Si mchezaji wa kimataifa.
Okay, kwa maana hatocheza katika michuano ya CAF.
Labda asubiri kama alivyokuja Mpanzu akasubiri.
Lakini anaweza kucheza ligi ya ndani. Ligi ya ndani anacheza kama dirisha la kimataifa limefungwa la CAF, hatoshiriki CAF Champions League hadi dirisha litakapofunguliwa tena.
Mahitaji makubwa yako wapi?
Lakini mahitaji ya kokote.
Hawahitaji, hamuhitaji Okelo Simba sasa.
Yaani kusema mahitaji makubwa kwa Simba, yani anahitaji zaidi kwenye ligi ya Tanzania ama nje ya kokote.
Yaani mahitaji kwa maana ya kwenye mataji ambayo wanashiriki.
Mahitaji ya Simba ya kokote, ama Simba apambanie hapa mataji ya ndani.
Anapambania.
Sasa why not?
Sio kupambania. Yaani issue ni kwamba sasa hivi labda uwepo wa Mukwala labda na Selemani Mwalimu kwenye games za ndani, inawezekana ikawa rahisi kupush kwa sababu hata competition ambayo ipo ndani. Yaani mfano wangu nilikuwa nautoa ni kwamba competition ambayo ipo kwenye mechi za kimataifa na games za ndani ipo sawa.
Si sawa, lakini pia au kwa Simba unaweza ukasema sawa kutokana na hitaji lao, ingekuwa tayari ana defend au lakini bado Simba hajapata mataji kwa misimu hii hapa minne. Kwa nini usiseme hitaji sawa wakati kote anahitaji makombe? Kule kimataifa Tiris kwa upande wake kwa Tanzania ndio timu ambayo imefanya vizuri kwa wakati wote.
Moja nielewa. Nimekwambia kwa sasa hivi yani competition ambayo Simba anakutana nayo kwenye ligi hapa na mechi za kimataifa ni sawa. Swali nilokuuliza ni sawa? Usiseme ni sawa kwa sababu utakuwa unamkosea Mungu. Unatakiwa useme uongo, sio sawa.
Ipi kubwa zaidi?
Haiwezi, competition ambayo Simba anakutana nayo kwenye ligi kuu na mechi za kimataifa ni sawa?
Yaani competition kwenye ligi uzuri kuna michezo mingi. Ndio maana unaweza ukaona kwa maana kama unaweza ka relax, lakini mahitaji yote anahitaji kupata mataji.
Kwani msimu huu Simba wanataka nini kwenye Champions League?
Kwenye Champions League Simba wanahitaji kupata makombe.
Sasa hivi wanahitaji nusu finali.
Sasa hivi wanataka wapeleke makombe.
Wanataka avuke nusu finali. Kama anataka kuvuka nusu finali
Wavuke nusu finali. Yaani wafikie kile ambacho walikifanya msimu jana.
na ile kombe la shirikisho.
Lakini si kimataifa.
Sana ni makombe mawili tofauti. Yaani ukifika nusu finali ya kombe la shirikisho ni sawa na robo finali ya Champions League.
Kwa sababu kama humu kwenye ligi ya mabingwa Simba tayari ilishafika hatua robo finali.
Kwa kama wanahitaji ku maintain robo au kuvuka zaidi na kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, inawezekana kuvuka kwenda nusu au ku maintain robo finali kwani rahisi zaidi kuliko kushinda ubingwa wa ligi kuu.
Okay.
Yes. Yaani ligi kidogo ni ndefu.
Kwa nini sasa usiseme kwa maana kwenye mahitaji pia kwenye ligi anahitaji ikiwa tu kuna ugumu wa kushinda mataji katika ligi?
Of course ligi siku zote ni ngumu kushinda kuliko mataji haya ya michezo ya mtoano. Ni ngumu kwa sababu ni michezo mingi, utacheza muda mrefu, kuna vitu vingi vitatokea katikati hapo, tofauti na huko kwenye knockout ambapo utaanza makundi, baada hapo mkishafika zile robo final, nusu final, wakati mwingine ni masuala ya mahesabu tu, mechi moja mechi mbili unakuwa unasogea hatua inayofuata. Kwa kama anahitaji kushinda ubingwa wa Afrika, hiyo ni ngumu zaidi kuliko ligi. Lakini ku maintain robo final au kufika nusu final ni rahisi kuliko kushinda ligi, kwa sababu hizo robo final ambazo amezipata Simba almost tatu mfululizo hapo, zote amezipata akiwa kwenye ligi, hajafanikiwa kutoa ubingwa, na kuna moja ilikuwa nafasi ya tatu.
Kuna taarifa hapa nimeipata.
Kwa hiyo
Ingawa bado haiwezi kuwa ni official kwa sababu klabu haijatangaza, ni kwamba tayari mchezaji ameshadondoka saini.
Okay.
Ni waandishi fulani wa habari huko Libya wanaripoti kwamba hili deal tayari limeshakamilika.
Okay.
Kilichobaki ni kutangaza tu.
Sawa, ameandika hapa Ali Mtongwe anasema naomba dua kubwa Mukwala asiondoke Simba. Lakini Baraka Sege anasema hivi kati ya Mwalimu na Soa nani atakuwa first 11 pale Simba? Najua kabisa Mukwala kibarua kitakuwa kigumu sana. Ameweza kuandika ujumbe wake pia hivyo. Nimemwona wa William Paul. Haya, asante kwa ujumbe wako. Lakini pia DJ Jerry TZ anasema mbona Simba wanalialia sana? Jamani, wamelia Simba. Godfrey Mlingi Msimu anasema kwa nini marefa hayo? Ujumbe wako ni